Hapa tunazungumza na mwakilishi kutoka EFM ambao wamebeba majukumu kisha kwamba hili jambo linafikia mamilioni ya watu Tanzania.
Lakini kwa sababu wamecheza football, wamesoma coaching, wanaweza wakawa msaada mkubwa kwa kuanzia, wanaweza wakawa msaada mkubwa kwa kuanzia.
Heshima yako.
Salama salama, mnaendeleaje?
Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana tushirikiane
Tuko salama kabisa.
Karibuni sana EFM.
Sawa, nashukuru sana.
Yeah.
wakati wowote. Mimi namba zangu zinapatikana, wanaweza wakanifikia nikawapa wadau ambao wataongozana nao katika
Tumezungumza na mwakilishi kutoka Brazuka, ametueleza ajira yao na mwelekeo kwa ujumla wa hii
Ndio.
kufanikisha swala hili.
programu yao.
Kwa mimi ni hilo kubwa kwamba tuwashirikishe zaidi wachezaji wa zamani, wanaweza wakawa msaada mkubwa kwenye kufanikisha zoezi zima.
Sasa upande wa EFM tunataka tufahamu kidogo, nyinyi kwa upande wenu mmejipangaje kuhakikisha kwamba dhamira ya Brazuka inaweza kufikiwa vile ambavyo inapaswa?
Asante. Asante sana.
Yeah, kwanza kabisa sisi ni wazoefu kwenye hayo mambo. Nafikiri hakuna mtu mwenye wasiwasi na uwezo wetu wa kufanya haya mambo.
Tutakwenda kumalizana naye
Mnajua kabisa mwaka jana tulipewa kazi na Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwenda kufanya kampeni ya watu kuchanja.
Saidi Tuli. Umewasikiliza Brazuka na umeona kabisa mchakato unakwenda, hakuna neno.
Tulienda zaidi ya wilaya 100.
Karibu sana, tuambie umepata umekuwa muda mrefu kabisa
Na hata kabla ya hapo tuna bidhaa yetu inaitwa Mziki Mnene, huwa tunaipelekaga mikoani.
Na mimi labda niseme kwanza nashukuru kwa mwaliko ambao nimeupata na ninaamini kwa mwaliko huu maanake sana kwa mwalikalabu kutoa kwa ajili ya programu hii ambayo
Tuna bidhaa inaitwa Koma tunaipeleka mikoani. Ukiangalia nyanja ya michezo, sisi ndo kituo pekee chenye muda mwingi wa michezo. Tunayo masaa 9 kwa siku kupitia TVE na EFM. Tunazungumza michezo.
kama alivyozungumza katibu wa Galactico, mimi nadhani jambo kubwa la kwanza ni kuwa na watu sahihi ambao wanaweza kuwa sio kila mtu ana uwezo
Kwa hiyo tunajua michezo. Michezo ni part ya DNA yetu. Na kufanya shughuli kama hizi, matukio ni maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo kututuma tuende wilaya 139 ni jambo dogo sana, tuko tayari kwa sababu hili jambo lina maana kwetu.
cha mchezaji ambaye anaweza ni programu ambayo inaweza kuwa na faida kupata watu ambao ni sahihi.
Sisi tulichagua michezo kama eneo moja kubwa la content yetu.
Ni kitu ambacho kwa Tanzania kimekuwa kigumu sana.
Asilimia 40 ya content yetu ya siku ni michezo.
Kama hivi, lakini wameishia njiani, na kinachofanya waishie njiani kutokuwa na watu sahihi ambao wanaweza namna gani
Kwa hiyo ukitupa jambo lolote la kimichezo ni kama umetutuma kwenye kazi zetu za kila siku. Kwa hiyo tuko tayari kabisa.
Mheshimiwa, EFM sasa mmekuwa kama ni wakali wa hizi kazi.
wale wachezaji wanaweza kuchaguliwa na kuja kuzama.
Mlianza mapinduzi kwenye mziki, mmefanikiwa.
Mimi nadhani kwamba mpira huu ni taaluma ambayo sio kila mtu anaweza kuwa
Tutegemee huku kwenye mpira sasa hivi mnakuja na mapinduzi kama ambayo mmeleta kwenye mziki?
Sio muziki tu, mbona unasawa hata kwenye michezo tulileta mapinduzi. Ni kituo cha kwanza kuweka michezo asubuhi. Na wengine naona nao wameona inafaa. Lakini pia sisi ni kituo ambao tuna kipindi cha TV cha kila siku cha michezo. Tuna bidhaa yetu inaitwa Super Sub, tunazunguka kuangalia mpira na wadau wa mpira. Kwa hiyo hata kwenye michezo tumefanya mambo mengi makubwa. Sisi kwetu hili jambo lilituvutia kwanza kwa sababu linamgusa Mswahili ambayo tunaongea naye, linagusa wale watu wa chini kabisa ambao tunaongea nao, linagusa nchi nzima. Wanaposema wilaya 139, hiyo ni nchi nzima. Kwa hiyo sisi kusema ukweli tuko tayari na watu wakae mkao wa kula. Tunaamini kabisa tutawapa support wanayohitaji Brazuka ili tuweze kupata hivyo vipaji tunavyovitafuta, na naamini tutakuwa tumetoa mchango wetu kwenye ukuaji wa mpira nchini Tanzania.
Muda mfupi unaokuja watakapoanza kuchaguliwa wanaweza wasione faida yake, lakini huko mbele watapata faida kubwa zaidi.
Sasa watu labda wanapenda kufahamu namna gani ambavyo nyinyi mnaenda kufanya kazi na hii Brazuka kuhakikisha wanafikia malengo yao.
Kwa hiyo ni wako.
Tayari tumeanza kufanya nao kazi, ndio maana tuko hapa siku ya leo. Siku ya leo tulikuwa ndio uzinduzi tu, lakini baada ya hapo mwendelezo wetu ni kupitia vipindi vyetu vyote vya redio na TV kuhakikisha kwamba vijana wanajisajili, na baada ya hapo kuendelea kuwapa taarifa. Lakini kingine kikubwa ni kwamba tutakuwa tuna document hayo mambo yote waweze kuyaona kwenye TV. Kwa hata vilabu vingine, kwa sababu ukizungumza vijana 200,000 ambao tutawafikia, bado tunahitaji soko la ndani, bado tunahitaji vilabu vya ndani hapa viweze kuchukua wale vijana. Kwa hiyo platform zetu zitaonyesha hivyo vipaji kuanzia leo kampeni inapoanza mpaka mwisho wa kampeni.
Amezungumza kiongozi kwamba mechi zao zile 10 za kirafiki zitakuwa zinafanya live streams.
Yes.
Tutegemee kwamba TVE watakuwa mahususi kuonesha hizo game.
Of course TVE itaonyesha hizo game exclusively, wataweza kuziona kupitia TVE na mitandao yetu ya kijamii, na hayo ndio ninayoyasema kwamba lazima tuonyeshe ili tuweze kuvutia hata soko la ndani, na hiyo ni element nyingine ambayo tunaingia sasa hivi. Tunaanza na sisi kuonyesha mipira live na tunaanza na hii kampeni ya Brazuka.
Watu labda wanapenda kufahamu siri nini hasa mmekuwa mkiwekeza nguvu sana kwenye michezo na burudani.
No, ni utafiti. Utafiti ambao tunaendelea kufanya. By the way, lazima mjue kwamba sisi ndio kituo pekee chenye research department ya utafiti. Sasa kupitia utafiti wetu tumegundua kwamba Watanzania wengi katika content wanazozipenda michezo ina rank namba 1. Baada ya michezo, mnajua anachokipenda kinachofuata hapo? Sio mziki. Wanapenda mawaidha, story. Story za vijiweni na nini, alafu ndo mziki, alafu kuna nao chunk kubwa ambayo inapenda umbea. Kwa hiyo sisi tukaamua tuwekeze kwenye kile namba 1 ambayo ndo michezo, kwa sababu wanapenda wengi michezo, alafu tukaenda kuwekeza kwenye story. Sasa wanapenda sana story, kwa hadithi zinaitwa hadithi. Baada ya hapo kuna muziki, baada ya hapo kuna gospel. Gospel nao wanapenda sana. Kwa hiyo ukiona hizo nyanja zote Tumeweka uwekezaji mkubwa. Ukienda kwenye gospel tumeweka uwekezaji, ukienda kwenye michezo tumeweka uwekezaji, ukienda kwenye hadithi tumeweka uwekezaji.
Nyinyi ni taasisi ambayo imekuwa ni wazoefu sasa kufanya hizi issues za football. Brazuka wanakuja, nyinyi mkiwa na uzoefu ule, mnawaambia nini Brazuka wasije wakaangukia kwenye ule mstari ambao watu wengi wamekuwa tukishuhudia wanafeli?
Moja ya vitu ambavyo tumezungumza nao ni baada ya kupata hivyo vipaji vinaenda wapi? Hilo ilikuwa swali letu kubwa sana. Tukaja kugundua kwanza, A watalisha timu yao, B watapeleka watu nje ya nchi, lakini C kulisha hizi timu za ndani. Ndio maana kuna mpango mahususi kabisa wa kuonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili hata vilabu vya ndani viweze kuona vipaji. Kama watoto hawajaenda Brazuka FC, basi waende kwenye vilabu vingine vya ndani. Kama hawajaenda huku, basi wale wengine ambao wanaenda San Francisco, California.
Tukushukuru sana.
Asanteni sana.